Serikali ya kaunti ya Busia na idara ya mifugo imepiga marufuku kwa muda usafirishaji pamoja na shughuli za kunadi mifugo kutokana na kusambaa kwa ugonjwa wa midomo na miguu kwa mifugo. Lofty Matambo anaarifu.
Mwanadamu, mwili wa ng'ombe na wanyama wengine huathiriwa na majeraha. Kuchechemea kwa ng'ombe huyu pamoja na vidonda kinywani na ulimini ni ishara ya ugonjwa hatari kwa mifugo, midomo na miguu. Tayari mfugaji Ruth Okisai kutoka eneo la Simbachai anahesabu hasara. Ng'ombe wake mmoja ameaga dunia, wengine wanne wako hoi na maradhi hayo.
Baada ya wiki moja nikaona tena mguu umefura, ameinua tu juu. Kuona yeye ameinua juu, nikaangalia mwingine akuli tena.
Baada ya chembechembe za mifugo kutoka maeneo bunge yote saba ya Busia kufanywa utafiti katika maabara, ilithibitika kuwa kweli ni maradhi ya miguu na midomo.
We confirmed that there is indeed an outbreak of foot and mouth disease within the county.
Ugonjwa wa miguu na midomo huathiri wanyama kama ng'ombe, nguruwe, kondoo, mbuzi na wengine walio na kwato, huku mbwa, farasi na paka wakibakia salama. Sio rahisi kwa mwanadamu kuambukizwa, ila ugusaji wa chembe-chembe za mnyama aliyeathirika ni hatari. Dalili za midomo na miguu huonekana baada ya siku 12 hivi baada ya mnyama kuambukizwa na kiruirui kisababishacho maradhi hayo. Chanjo na tiba ya midomo na miguu ni ghali mno.
Hizi vaksini zote zinahitaji zaidi ya milioni 20, zaidi ya milioni 20, ambapo saa hizi hakuna kaunti na pesa kama hiyo.
Lofty Matambo, KTN Leo.